Naam.
Shikamoo.
Marhaba.
Heshima yako kwenye tasnia ya muziki. Wamekuita dadi, mimi naomba nikupe nguli.
Yeah. Asante sana.
Hongera sana, umefanya vizuri sana katika tamthilia nyingi, katika series nyingi. Tunafurahi na pia tunajivunia kuwa na wewe katika tasnia ya filamu hapa Tanzania.
Asante sana.
Tuna mwanadada ambaye leo anazindua tamthilia yake kali hapa Bongo inaitwa Maji ya Shingo, na wewe umekuwa ukiplay part kubwa sana katika filamu zake, katika maisha yake, lakini pia tumesikia akisema umemlealea kidogo kwenye maisha yake. Unamuongeleaje Johari?
Johari ni kwanza katika uigizaji ni mwigizaji wa siku nyingi, lakini pia hata katika uproducer ni producer siku nyingi, amekuwa akiproduce sinema nyingi sana na zingine mimi nimeshawahi kushiriki kupitia RJ Films. Kwa hiyo sina wasiwasi na kazi ambayo atakuwa amefanya. Hope atakuwa amefanya wonders.
Okay, na tukiangalia tamthilia nyingi zimepita, tamthilia nyingi tunaziona na nyingi wewe umefanya katika tasnia hii ya filamu. Unahisi ni vitu gani ambavyo directors ama producers wanatakiwa kuvifanya ili tamthilia iwe bora, iwe kali, iwe na uhalisia tofauti na zile ambazo tumekuwa tukiziangalia kama vile unavyofanya ama vile zaidi tunavyotakiwa kuzifanya?
Kwanza uangalizi wa kwenye marketing tunasema target area, kwamba unataka kuwazungumzia kina nani, kwa sababu katika soko kuna vijana, kuna wazee na kuna watoto. Kwa hiyo lazima uangalie this time unataka kuongea kuhusu akina nani, na ukishapata kwamba unataka kuongea katika nani, uangalie numbers ya watu ambao wapo katika hicho unachotaka kuongea, then uchague watu sahihi ambao wanaweza wakafikisha message, upate muda mrefu wa kushoot na uwe na mtaji wa kutosha ili uanze kabla haijachukuliwa, kwa sababu time frame inakuwa ndogo sana ya kuanza kushoot mpaka kupeleka. Pate director mzuri na script nzuri, hiyo done.
Wewe JB ama Jerusalem, una kitu gani hasa huwa unakiangalia wakati unataka kumkabidhi director kazi yako?
Kwanza maombi, huwa nasali kwanza mpaka moyo wangu useme kwamba ni fulani, hiki kitu cha kwanza nafanya. Alafu narudi kwenye list ya madirector na wafahamu, naangalia ambao watakop na test yangu. Madirector wako wazuri, lakini we different test. Wewe unaweza kuwa unapenda sinema za namna fulani na mwingine anapenda sinema za namna fulani. Kwa hiyo lazima uchukue mtu ambaye unaona ni test yako.
Okay, kijiti umekikabidhi kwa Johari, tumemwita Malkia leo kwa kumvalisha crown. Ni kitu gani unatamani hasa kumwambia ambacho hujawahi kumwambia ama unakisikia ila unatamani kumfikishia Johari kama madam ama mpokea kijiti, ambaye kijiti hakika ni kikubwa sana cha mashabiki ambao tulikuwa tunawaweka wao walikuwa wanakaa kwa ajili ya kuangalia kitu fulani saa 1:30, lakini leo tunampa kijiti mtu mwingine. Wewe una nini cha kumwambia?
This is her time. Hakikishe kwamba tamthilia hii itafuata tamthilia nyingine. Awaaminishe Azam kama ambavyo sisi tunamwamini kwamba anaweza. Awaaminishe mashabiki kwamba yeye ni producer mzuri. Bas, ndio kitu ambacho na mwasa na sina wasiwasi kwenye hilo.
Za chini chini kidogo, DSTV ulikuwa unafanya Slay Queen, lakini pia Slay Queen yani mwisho wake kama mashabiki hatukuelewa elewa hivi. Una nini la kutuambia sisi kama mashabiki?
Si nashindwa kujibu kwa sababu pale mimi nilikuwa actor tu na kazi yangu ilikuwa ni kuigiza tu na producer alikuwa ni mtu mwingine, Mtitu William. Kwa hiyo nashindwa kulijibu. Ungeniuliza kuhusu karakta yangu labda katika Slay Queen ningeweza kujibu. Kwingine nitakuwa naingilia madaraka ya watu wengine. Yeah.
Basi asante, nashukuru na nafurahi kuwa na wewe.
Asante sana.